Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Juma Lokole yamezidi kuwa mengi kweli kweli, na mimi nikasema si mbaya, tahakikisha nawasogezea wana Together kila kitu ambacho watu bwana wameweza kukizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa ni tuko na Juma Lokole pamoja na Fahyma. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemposti Fahyma, alafu nakuja na kusema kwamba jamani, nakataa, sio yeye, jinsi ambavyo anaonekana. Na hizi ni picha ambazo zimetolewa DSTV kwenye tamthilia ya Huba ambayo Fahyma waga anaigiza huko. So mwonekano wake jinsi ambavyo anaonekana kiukweli ni tofauti na vile ambavyo watu wanamjua. Huku anasema amevimba, wengine kama bambo, wengine sijui nini. Lakini pia rangi usoni mwake watu wanasema kwamba haijakaa poa kabisa. Ni kama ametumia cream na cream ikadunda. Yakaja akasema kwamba hii nilijua tu itadiskasiwa, yaani Fahyma amekuwa mbaya. Anasema kwamba na hiyo kichwa kama mlima Everest. Yakaja akasema but still she is beautiful than you. Anasema kwamba can we talk about your nose and meno. Yakaja akasema pia kwamba huyu dada sijui kwa nini watu waga hawampendi. Yakasema pia kwamba huyu nakataa jamani, sio Fahyma. Huyu akaja akasema pia kwamba bila mkorogo kalikuwa ni kazuri, lakini nao ndo hivyo amefanana kama red tomato. Yakaja akasema kwamba alipokonda alipendeza sana, kwa sababu kwamba kajichubua. Anasema kwamba kuna muda kujichubua, kuna muda kunadhalilisha sana warembo wetu, kwamba bwana kujichubua kuna muda dada zetu wanadhalilika sana, lakini sasa ndo hivyo watu wanapenda na vitu kama hivyo. Yakaja akasema kwamba kichwa kilikataa mkorogo. Okay, kwamba watu wanasema kwamba kichwa chake ni cheusi alafu uso wake ni mweupe. Anasema kwamba hapo ndipo ambapo watu wengi wameweza kustukia mchezo. Kwa akaja akasema kama White Maria, kwa sababu kwamba filter anasema kwamba filter was not available. Jamani alichokiandika huyu eti filter was not available. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe kujichubua kichwa nako kwamba anasema kwamba kumbe ukijichubua kichwa nacho kinabakigi kama vidole sugwe. Akaja akasema pia kwamba ukisikia papai bovu ndo hilo, kwa sababu kwamba kumbe ni mweusi sana. Anasema kwamba angalia kipara chake. Yakaja akasema fuvu jeusi t. Au yakaja akasema kwamba kichwa cha Fahyma ndo hicho. Yakaja akasema made in China ise. Yakaja akasema kwamba bila filter bado ni mzuri. Yakaja akasema bado ni mzuri tu jamani. Yakaja akasema kuna mtu anamcheka huyu dada lakini amesahau muonekano wake binafsi. Ila waja bwana, kwa sababu kwamba mambo ya turmeric ya Wolper, kwa sababu kwamba shida yake to check to block. Yakaja akasema pia kwamba yani we ni mzuri snap tu, ila kwenye Huba ndio wanamtoaga mwenyewe kabisa. Anasema kwamba ila mimi naamini sio yeye. Kwamba eti Fahyma ni mzuri snap tu. Snapchat huko basi ni mzuri kweli kweli, au akitumia snap ni mzuri kweli kweli. Lakini kwenye Huba huyu hapa anasema wanamtoaga yeye kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo hasa kwamba hizi sababu za Nifa zitakuja hizi sabuni za Nifa zitakuja kuua watu, kwa sababu kwamba yani mkorogo umekataa kupaka kichwani kupanda kichwani, okay, kwa sababu kwamba kichwa kikubwa kama matikiti, alafu hiyo koji acid ya, hiyo ni kojic acid ya Nifa, kwa sababu kwamba bwana anaye na anatamba naye, so mwacheni jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu wangu, sura nzito kama uji wa mgonjwa, kwa sababu kwamba still beautiful. Huyu akaja akasema kwamba bado ni mzuri jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi kitu ambacho nampendeaga huyu mdada hajuagi kuringa sana. We wewe hakuna mtu anaringa kama Fahyma. Yaani hapo hata mimi nakataa. Fahyma bwana anajua kutumia wanamke wake bwana, na Asili ya mwanamke ni kuringa nyodo za hapa na pale na nini na vitu kama hivyo. So Fahyma ni moja kati ya watu ambao kiukweli ni wanaringa kweli kweli, wanajua kutumia wanamke wao, unaona bwana, katika kuringa na vitu kama hivyo. Yakaja akasema watu bwana, kila picha Fahyma anawekwa na Paula, mbona nyie ni washamba sana? Yakaja akasema kwa sababu Paula ameshabadilisha upepo, kwa hiyo dada yetu hana tena wa kushindanishwa naye. Akaja akasema pia kwamba huyu dada akafanana sana na shemu wangu Fahyvanny, kweli duniani ni wawili wawili. By the way, huyu ni Dickson Sound. Akaja akasema wewe ni mbwa sana, kwa sababu kwamba ndio yeye Fahyma, nimecheka kiboya. Kwa sababu kwamba kumbe ndio yeye Fahyma. Yakaja akasema kaa nidhani bambo ukifumba jicho moja ukiachia moja utamuona Manara huku, Manara huyu hapa. Yakaja akasema pia kwamba kichwa rangi nyingine, uso rangi nyingine, anasema mkono rangi nyingine, jamani paja rangi jingine. Kaa anasema kwamba kama nyanya. Yakaja akasema pia kwamba hata nyanya na rangi moja dadangu, kwa sababu kwamba sikio umelisahau shogangu na lenyewe lina rangi nyingine, kwa sababu kwamba ndo maana halisi ya Mbagala rangi tatu. Yakaja akasema kwamba nilitaka kusema hivyo pia. Yakaja akasema du, Mbagala rangi tatu, kwa sababu kwamba nimekumbuka movie ya Kanumba ile ya Maria, nimelia sana ise, kwa sababu kwamba White Maria umelia mpaka kwikwi. Yakaja akasema pia kwamba mbona ni mzuri tu bado jamani, mbona ni mzuri tu bado jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba nilijua Zumaridi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbukeni, huo ni upara. Kama unaona rais nyoa uone balaa lake. Kama ukoo haukukatai. Anasema kwamba kapendeza, mimi namuona.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.